Bingwa. Bingwa tena kila bingwa barani Afrika hapa.
Mzee Kadege.
Tunanyang'anya Mamelodi Sundowns, mama yangu mzazi mimi nakwambia. Yanga bingwa jamani.
Pia tena.
Hey, mama yangu mzazi mimi nakwambia Yanga bingwa. Yanga bingwa hapa JKT kwanza kula goli 5 na ligi ya mabingwa vile inaenda kuwasumbua vile vile.
Yaani Yanga bingwa anachukua NBC afu anakwenda kuchukua.
Anakwenda ligi ya mabingwa, anakwenda kuchukua kombe la klabu bingwa na lita hapa Tanzania. Ndio kwa mara ya kwanza mimi nakwambia mtaamini. Usajili unakwenda kufanya sasa hivi. Engineer silivyoongea naye alivyosema, usajili unakwenda kufanya. Mama akasema sikia narudi, Mayele mwenyewe kufanya mchezo ndani ya nyumba.
Uchaguzi huu unaosema unaofanya au ndo siasa za kuelekea kwenye uchaguzi wa Yanga?
Hivi kwanza hana mpinzani na shida. Kwanza hakuna mtu atakayegombea zaidi ya yeye. Nani atagombea?
Yaani kwamba
Engineer kwa mambo anayofanya haya. Tena kamati yote mpaka na wajumbe wao hakuna kutolewa pale. Nakwambia mimi kama Mzee Kadege hakuna kumtoa pale.
Kwa Mzee Kadege hakuna mtu akwenda kuchukua fomu.
Na ya nini? Ya nini? La ndio hizi. Watu wanakula 3 4 5. Wewe unataka nini tena?
Kama unapata raha.
La kama hizi unatakaje tena? Utamtoaje engineer? Wewe unapata dhambi kabisa. Unajua vitu vingine ni dhambi. Wewe unamtoa engineer utamchukua nani?
Ukimtoa engineer umemtoa GSM.
Dhambi kubwa, huwezi kumtoa engineer wala GSM, wote utapata uko umepata dhambi. Unamtoaje? La kama hivi tunafurahi hivi.
Kula yako ya ndio.
Kama hivi TRA mpaka sasa hivi hawajui wakadai ushuru waende wapi, hawajui, wamechanganyikiwa. Wala na Yanga hawaelewi. Goli 3-0 unafahamu mchezo ni tena sasa mwendo 3-3 tuweze 3-3 mpaka ninamaliza ligi.
Bwana, mchezo unaokuja dhidi ya JKT Tanzania katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo pale Mbweni, kuna asilimia mkaenda kuchukua kombe katika viunga vya jeshi.
Tarehe 30 7-0. Tunapiga 5 leo mmesahau hapa. Tunaenda kuwapiga 7 pale.
Nyumbani kwao.
Hey, sisi hatuna kwao. Yanga kwanza hapa Tanzania kila mahali unapokwenda kwao. Hatuna mahali kwenu, kwenu wapi? Nchi yote ya wananchi, na wananchi ndio sisi. Wananchi Yanga, kila kitu Yanga. Tunakwenda kuwapiga pale pale kwenye makota kwenye uwanja wa Dambo la Mpunga lile. Tunapiga pale pale 7-0 pale.
Kumbe ile Dambo la Mpunga.
Dambo la Mpunga uwanja wajenga Yanga tu hapa Tanzania hapa. Alafu nyinyi mbona mfuatilii nyinyi? Uwanja utajengwa na Yanga tu katika klabu za Tanzania. Haya yote madambo tu kuna uwanja humo. Kuna uwanja humo kapeti la nilo kapeti.
Hapa umepanga hamna uwanja mlokopanga.
Hamna uwanja hapo kapeti hilo. Uwanja unakuwa na kapeti. Uwanja wajengwa na Yanga tu unaanzia chini. Na ndio maana wewe ukienda Jangwani sasa huwezi kuona China wako wapi utalalamika.
Uwanja unaanzia
chini wanasuka machuma kule.
Uwanja uko chini mzee.
Wameshaanza kujenga siku nyingi. Wachina kama 800 700 wako chini wanajenga uwanja wako chini.
Yani, Wako chini ya ardhi.
kama gorofa linavyojengwa. Hey!
Wachina 800
chini kusuka kwa sababu pale kuna chemchemu jamani, mbona nyinyi hamuelewi? Pale kuna chemchemu. Kwa hiyo Wachina wako chini ya ardhi, wanafunga vyuma. Wakija kutoka juu uwanja unakuwa juu. Ukiwa Chamazi, ukiwa Mbagala, ukiwa Kigamboni, ukiwa Sumwenge huku, popote pale unauona uwanja uko juu.
Uwanja wa Yanga Africa maana yake utakuwa juu juu unaelea.
Upo juu, uwanja unakuwa juu.
Sawa. Sasa hizi Wachina wako chini.
Wako chini, Wachina kama 800 nimekwambia wanasuka machuma huko.
Sasa Mzee Kadege na kile kifusi kinafanya nini?
Kifusi sisi cha juu kile. Yaani baada chini wanamwaga zege, wanamwaga udongo, wanamwaga zege juu.
kile kifusi
Ndio kile kifusi unachokiona. Hapo wanaanza kusuka kwenda juu sasa. Kwa hiyo chini kutakuwa na maduka na manini, mastarehe, kila kitu utakuwa chini huko.
Yaani chini ndo mastarehe, kila kitu chini.
Kila kitu utakuwa unazama chini kule kama Kariakoo. Jamani.
Yanga Afrika hiyo.
Wewe bwana we. Yanga nzuri, Yanga tamu jamani. Na kwa maana Yanga si kifungo tunachanganyika tunavurugwa. Kwanza hata makombe si yote mawili ya kwetu. Kwani Azam anaweza kumfunga Yanga? Si muona juzi hapa.
Kwa mmewaachia.
Na kwambia sio nimewachia, kilichofanyika ni Simba kwenda kutuvurugia mechi. Na sisi tunasema mama yangu mzazi mimi najia pia, mama yangu Simba wachukue lile kombe.
Unafanyaje?
Wachukue kombe labda mimi nife.
Labda?
Labda mimi nife nakwambia Nakwambia hivi, Simba wachukue lile kombe, tunaenda kuwasaidia Azam kwa vyovyote vile, Azam bingwa kombe lile.
katika yako Mzee Kadege hayo. Uliweka mke wakataka kuondoka naye.
Nasema tunagawana, Azam anachukua CRDB, sisi tunachukua NBC. Mabingwa Tanzania sisi, Azam anachukua kombe lingine, Simba anaondoka patupu.
Patupu.
Simba achukui kitu. Nachokwambia ni mimi.
Mmeungana.
Mama yangu mzazi mimi nakwambia mimi. Tumeungana ndio. Wao wametoka Arusha wamekuja Mwanza kuja kwa mechi kule. Azam anaonekana Azam sasa, yani Azam ikaonekana Yanga, Yanga ikaonekana Azam. Mimi nilishangaa sana siku ile. Mimi nilichanganyikiwa jamani. Jamani nilivurugwa mwenzenu. Jamani tulivurugwa sisi. Mimi sijala, sijagoga, sijafanya chochote toka siku ile. Nikasema hawa kama kweli Azam wanaweza Yanga tukutane Zanzibar. Kilichokuta mmeona kule.
Gongo za kutosha.
Yanga.
Kwa wapasua.
Wamepigwa nusu uwanja. Pigwa goli nyingi sana, goli 3-0.
Kwa tutegemee kumwona Mzee Kadege anakwenda Gombani Pemba.
Mimi nakwenda tena, mimi natangulia siku mbili kabla. Wewe mbona uelewi?
Unatangulia kufanya nini?
Nakwenda kumaliza mechi kule Ungu, kule Pemba, kule Pemba, kule Gombani huko.
Unaimalizaje?
Wewe walimalizaje mechi kwa tusumbua mpaka Azam anashinda? Yanga anaweza kufunga Yanga.
Wewe unatumia njia gani kuimaliza?
Azam mbovu kabisa, anatufungaje sisi?
Kumbe unaumia eh?
Kishezi tumeumia mno.
Kufunga kunauma.
Tumeumia makombe yetu, mali yetu yale ilikuwa yale. Yale makombe ya nani unavyojua? Azam hawapo, Azam wana mpango gani hao?
Na nyie mechi tuwasaidie, nyinyi hamna ujanja kuifunga Simba nyinyi.
Mmewasaidia.
Tuwasaidie, wana ujanja kufunga Simba hawa.
Kwa hiyo mna mind mpaka staff.
Tunawasaidia sisi, tuwasaidia sisi, hawana ujanja kuwafunga Simba hawa.
Hawana ujanja wote.
Lazima tuwasaidie sisi.
Sasa hata haya sio za media, hawana kosa.
Hawa tunawasaidia sisi, ndio tuwasaidia sisi, hawana ujanja na wabaki kwenye media tu.
Kwa ugomvi wenu mnaingia kwenye ugomvi mpaka wa kampuni.
Sio mpira. Tunakwenda kuwasaidia kwa sababu katika timu ambazo hatuzipendi hapa Tanzania au duniani kwa ujumla ni Simba. Simba tuwapende hata kuwaona kwa kweli.
Mchezaji gani wa Simba anakuvutia kwa sasa hivi?
Yaani kidogo na kacha mwenyewe kaomba mwenyewe na kaomba mwenyewe basi Agwea.
Si mtu wa mpira.
Kaomba anataka kuja Yanga mwenyewe. Libasi Agae kaomba mwenyewe kuja Yanga.
Anaitwa nani? Libase?
Libasi Agwea sugwea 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 basi abaya sijui.
Abaya tena.
Yeye anasema nani anaitwa nani sijui nyewe hebu nini.
Libasse Gueye.
Basi Agweye kaomba mwenyewe kasema huku sina furaha kwanza mishahara yenyewe inaweza kukaa miezi mitatu hujapokea mshahara. Wewe una habari ya Simba sasa hivi? Wewe una habari kama Simba? Wewe una habari kama Simba sasa hivi wanapika kande ndio chakula chao, una habari hicho?
Yaani Simba za kwa kande.
Wameshakwama na nyinyi si mnafagilia fagilia tu. Simba wamekwama, wachezaji wanakula kande, wanadanganya kwamba kande zinatia nguvu, kumbe wamekwama. Agai kaomba mwenyewe kuja Yanga. Hivyo nyinyi mnafahamu mchezo nyinyi. Oh, kaomba mwenyewe, mimi simjui huyo, simjui. Simba siwapendi, siwafuatilii mimi. Mimi Simba simjui hata mchezaji mmoja. Na waonaga onaga.
Sasa si mtu wa mpira, wewe si mtu wa mpira.
Siwapendi, sitaki mie. Naomba siwataki hata kuwaona. Mimi nataka napita pale Kariakoo, napita nyuma huko Kariakoo, kukule nataka kutokea Jangwani huko. Sitaki hata kuona klabu yao ile.
Yaani unataka kupita pale Msimbazi.
Sitaki kupata pale Msimbazi kwa unaona Simba mimi.
Wewe au una nguo nyekundu hauna nyumbani nguo nyekundu?
Nini? Nini?
Nguo nyekundu hauna?
Tangu nizaliwe mimi. Mimi tangu nizaliwe na jeza timu ya taifa na jeza Yanga tangu nizaliwe.
Ukienda kuseti mambo ya kitaalamu inakuwaje?
Sijai kuvaa nguo nyekundu nyekundu.
Maana lazima vitu vyekundu viwepo.
Nakwambiaje na kinachokwenda kutokea Pemba, wewe utashangaa. Azam atapiga mwingi mpaka utashangaa.
Utasetije sasa?
Wewe utaona, nimekwambia subiri.
Utasetije vitu bila vitu vyekundu? Mzee Kadege.
Wewe subiri nimekwambia. Wao wameenda kutuvurugia sisi kombe moja, sisi tumeshakosa makombe mawili bwana. Sisi tuna uchungu. Sisi tuna uchungu jamani. Sisi tuna uchungu. Makombe mawili tumeshakosa, makombe yetu mawili sisi tumeyakosa. Moja la Ndondo Cup amechukua Simba, Chama akajifanya ukwa akajiangusha, lingine lihapo juzi juzi hapa ameenda kuwasaidia Azam, wana tufunga sisi Azam tatu mbili. Sisi nafungwa na Azam sisi. Na ndio maana tumeenda kuwapiga kipigo cha paka mwizi kule. Kama leo kula mboga vile. Piga magoli 3-0. Wambaki wanachanganyika na tukaambia mechi yenu hiyo. Tunapoenda kufanya mpango wa kuwafunga Simba tunawasaidieni. Msituletee mambo ya kuswali swali. Mkileta mambo ya kuswali swali msikitini tu mnafungwa na nyinyi. Tukabidhini macho sio wazee wa Yanga kina MZEE Kadege, tuwasaidie mchukue ile kombe. Simba tutaka tuchukue kombe sisi.
Mapema tu.
Mimi ndo kiboko, mimi MZEE Kadege huyu hata nijui kumbe huyu. Mwanza sikwenda sio matokeo tokea hayo. Mimi sikwenda Mwanza nilibana na mambo ya kikazi kazi. Mwanza sikwenda ndo Azam katamba kule. Nipoenda Zanzibar juzi 3-0 mpira mtali wapi? Mzee Pili mwenyewe mpige simu hata sasa hivi atakwambia mzee kidogo MZEE Kadege ndo kiboko yao.
Wewe unatokea wapi?
We nimekwenda Zanzibar 3-0. Hakuna cha Azam wala nini, piga kabisa goli 3. Leo miona hapo.
Bwana MZEE Kadege mimi.
Tangu jana mimi niko hapa, leo simuona hapo.
Bwana mimi nikushukuru sana MZEE Kadege.
Haya, asante sana bwana. Haya, tutaonana ndugu yangu.
Pablo, wewe.